Wameweza kuondoka. Mgeni wetu wa heshima, wataweza kufanya hatua 1212 na vitendo vya bunduki ni 280. Kwa jumla wataweza kufanya vitendo 1492 kwa muda wa dakika 8 sekunde 56.5, ikijumuisha maafisa 64, wakufunzi watano. Na mgeni wetu wa heshima, tunakuomba uweze kupokea heshima zao na kisha uweze kuwapa ruhusa ya kuendelea na onyesho, kwani hawataongea. Asante sana mgeni wetu wa heshima kwa kuweza kukubali waweze kuendelea na onyesho. Ili kuweza kuthibitisha hakuna amri ambayo itaweza kutolewa na wakufunzi. Wakufunzi wanatoka na kwenda pembeni mwa uwanja, kwani onyesho ni lao. Bunduki hizi, mgeni wetu wa heshima, zina zile visu vya bunduki almaarufu bayonet, lakini hakuna lolote lisilo litaweza kutokea. Bunduki zinazungushwa hewani kwa ustadi. Wanne wanakuja kwa pamoja. Hebu tuone mkufunzi katikati, mkufunzi wa onyesho hili katikati yao. Wanarusha zile bunduki, zinapitia kwa kichwa chake ikiwa na visu. Vikundi tofauti tofauti, onyesho likiwa chini ya uongozi wake Inspector Boniface Wesonga, Sergeant Metusela Kiptoo, Corporal Meshack Pepa, Corporal Alex Bera, Corporal Edgar Omondi. Vitendo tofauti tofauti, hatua tofauti tofauti. Mgeni wetu wa heshima, onyesho hili linadhihirisha ya kuwa maafisa hawa watarajiwa wako sawa, kwa sababu onyesho kama hili lazima uwe na ule uwezo wa kuweza kulinganisha fikra na vitendo. Wanaenda kando kando mwa uwanja pembe zote kuhakikisha kumaanisha kuwa hivyo ndivyo watakapoondoka watakuwa wanaenda shughuli zao za kuhakikisha usalama wa taifa uko sawa, na kisha kurudisha ripoti makao makuu. Siku zote huweza kuweka vichwa kwa pamoja ili kuweza kuendeleza kazi kwa ustadi. Miongoni mwao, mgeni wetu wa heshima, kuna kina dada Wenyewe wanasema what a man can do, a woman can do better. Huwa ni vigumu sana kuweza kuwatofautisha, kwani mtaala wetu wa mafunzo ni mmoja tu, hatubagui, hatuchagui. Maafisa hawa watarajiwa, mgeni wetu wa heshima, wameweza kuvalia mikanda mieupe tofauti sana na mikanda yetu ya kijani kibichi ya kikazi, na batisi nyeupe kwenye miguu zao, ashirio tosha ya amani wanaitakia taifa hili siku zote. Muda wangu ukiwa unazidi kuyoyoma, naona wameweza kufikisha dakika 4 sekunde 59.2, muda ukiwa unazidi kuyoyoma. Hadi sasa, mgeni wetu wa heshima, hakuna amri yoyote ambayo imeweza kutolewa. Vijana barubaru kati ya miaka 19 na 25, nguvu mpya. Mwendo tofauti tofauti, vitendo tofauti tofauti. Hesabu yangu ikiwa inaniambia hivi sasa wameweza kufanya vitendo 981 52. Kikosi anzilishi cha Kwata ya Kunyamaa hapa nchini. Wakiwa wamevalia mavazi rasmi ya kikazi, number 2 dress. Wakiwa wanarudi pembeni mwa uwanja, mgeni wetu wa heshima, muda ukiwa unazidi kuyoyoma. Hebu tuone wana yapi. Wameweza kuwachukua wakufunzi, muda wao ukiwa unazidi kuyoyoma, mgeni wetu wa heshima. Wanajigawanya kwa vikundi vinne. Hebu tuone wana yapi. T W R U.
Together we remain united, wakiwa wanapeperusha bendera ya taifa kwa uzalendo walionao. Tuwapigie makofi tafadhali. Kiwa wanapeperusha bendera ya taifa, dhihirisho tosha kuwa mgeni wetu wa heshima, hawa ni wazalendo tayari kuhudumia taifa. Na mgeni wetu wa heshima, tunakuomba kwa heshima uweze kujongea mbele, kwani muda wao unazidi kuyoyoma, ili uweze kupokea heshima zao, na kisha ikikuridhia uwape ruhusa ya kuondoka kimya kimya. Asante sana mgeni wetu wa heshima. G G S GSU. Tuwapigie makofi tafadhali wakiwa wanaondoka. Wana taekwondo wakiwa wanaingia, mgeni wetu wa heshima. Taekwondo ina asili yake taifa la Korea, na haya ni baadhi ya mafunzo ambayo maafisa hawa wameweza kuyapitia hivi sasa.
Kiprono ndio akona kamera huko. Huyo kijana amekuja hapa.
Zidi kwa kuchapa kazi. Tumeshakiri hakika, tumekubali, Raisi unatujali, umeshabadili hali kwa sekta mbalimbali, twakuombea Jalali, zidi kwa kuchapa kazi, pamoja tuende mbali. Rais Kenyatta uko sawa, wako uongozi watubeba sote sawa, maarufu na ujuzi kwa uongozi unazotosha ujuzi wetu Rais, awe nawe Mwenyezi, zidi kwa kuchapa kazi. Wetu Rais, awe nawe Mwenyezi, zidi kwa kuchapa kazi.
Mpaka mashariki, Wakenya tuwe na amani. E Mungu tuomba uilinde taifa letu la Kenya, magharibi mpaka mashariki, Wakenya tuwe na amani. Tunaomba kudumisha amani Kenya, tunaomba kudumisha upendo Kenya, nayo haki iwe ngao yetu, Wakenya tuwe na